Siku zote huwa tunaambiwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Na siku hizi waje wameenda viral wakaingizia Kiingereza huko kinaitwa Kiswa English, kwa maana ya kwamba mwana kulifind, mwana kuligeti, na ndicho ambacho kimedhihirika kutoka kwa binti Paula. Anatafuta nini? Anachokitafuta yeye kwa Hamisa Mobeto ni kipi? Ikiwa tayari mama yake ambaye ni Kajala alishakorofishana na Hamisa Mobeto kitambo kweli kweli, na ndicho kitu ambacho kimesababisha mpaka sasa hivi kusiwe na ule ukaribu kati ya Paula pamoja na Hamisa Mobeto kama ambavyo ilikuwaga kipindi cha nyuma. Na hiyo yote ni kwa sababu tu ya Rayvanny. Yani ugomvi ulianzia pale ambapo Paula alianza mahusiano na Rayvanny, tukaona namna ambavyo mambo yanaanza kumiminika huko, mama yake akavunga akasema kwamba binti yake ni mdogo, Hamisa Mobeto sijui nini ndiye ambaye amempoteza. Kuanzia hapo tukaona urafiki haupo tena mpaka leo hii, licha ya kwamba Paula ameachana na Rayvanny kitambo na kila mmoja akawa na maisha yake, lakini bado kujirudi kwa Hamisa Mobeto kwenye hii familia, kwa sababu hakuwa tu rafiki wa Paula bali alikuwa pia rafiki wa nani? Wa huyu Kajala. Urafiki ulianzia kwa mama, then baadaye ukaenda kwa hivyo, na baadaye tukaona namna ambavyo Paula akahamishia urafiki kwa Zuchu. Sasa hivi ni kama umepungua pungua hivi, ama tayari lishamkuta la kumkuta Zuchu, maana alishauriwa kweli kweli, kwa maana kwamba kuwa makini wewe bana, kuwa makini na huyo binti kwa sababu inaweza likatokea la kutokea. Anyway, nitafanya uchunguzi wangu then nitakuletea hiyo story kwamba imekuwaje kwa Paula na Zuchu, mbona tena hatuwaoni pamoja. Lakini sasa hivi niko pamoja na huyo hapa Hamisa Mobeto na binti Paula. Kupitia kwenye peji yake Paula ni kama amemchokoza hivi Hamisa Mobeto. Sasa nataka kusikia kwamba je, Hamisa atazungumza ama atakaa kimya? Na Hamisa Mobeto siku hizi amekuwa si mtu wa kukaa kimya, ni tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani tangu mwaka jana hivi mienzi ya mwishoni mwishoni ameanza na yeye kuonyesha makucha yake, akitudhihirishia kwamba kama amemaliza mwaka hivyo basi hata 2023 hautokuwa wa kinyonge. Utakaingia kwenye 18 zake basi atadili na wewe ama atashughulika na wewe. Sasa ndicho ambacho pengine kinaweza kikamtokea hadi Paula, na ndio maana nikasema mwana kulitafuta siku zote ni mwana kulipata. Kama hauna urafiki na mimi, kama hauna undugu na mimi, kama hauna tena ukaribu na mimi, ni kwa nini unanichokoza? Bana, na kamchokozaje Paula? Yes, ni kupitia ile ile gari ambayo mama yake Paula alimzawadia binti yake Paula, ama Kajala alimzawadia binti yake huyo. Wengine wanasema ni kitu ambacho ameiga. Yes, Kajala ameiga, anataka awe kama Hamisa Mobeto hivi. Unajua hata zile range ama ile range ambayo Hamisa Mobeto siku ile alituambia kwamba amezawadiwa na boyfriend wake, watu wanasema amejinunulia. Na siku zote kiki hapa town ni gari. Watu wanasema kwamba siku hizi gari imekuwa ni kiki kweli kweli. Ukitaka wewe trend ama ukitaka nini, basi jizawadie tu gari. Fanya hiko kitu uone namna ambavyo watu watakavyokuzungumzia. Kwa hiyo hata kipindi kile pia Hamisa Mobeto ilikuwa ni story kubwa sana kwa upande wake, lakini kuna kimsemo fulani hivi ambacho alikisema kwamba kuna mwanaume wake yeye, alafu kuna wanaume zetu sisi. Na huo msemo jamani umekuwa ni mkubwa kweli kweli, watu wamekuwa wakiutumia, na hata kule pia I mean Snapchat utakapata kwa voice ka Hamisa Mobeto pia. Yes, kwa hiyo ni msemo ambao japokuwa kuna wengine waliwakwaza kwamba jamani, kwa sisi hatuna wanaume, na naamini kwamba katika kipindi kile kuna wasichana wengine ambao waliachana na wanaume zao kwa sababu wanaona kama du, hawa sio wanaume kabisa, namtaka mwanaume kama wa Hamisa Mobeto anayempatia renji, anayempania. Japokuwa mimi nilijitahidi kweli kweli kila nikija kukujuza kwa habari ya Hamisa Mobeto na kuambia jamani, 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 embu ridhika na chako, ridhika na hali yako. Bana, usitarajie kuona kwamba kila mwanaume anaweza akafanya kitu hiko. Chochote, unajua zawadi ni zawadi, si lazima iwe renji na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii naye Paula ametumia vimisemo vya dada yake ama huyu Hamisa Mobeto ambavyo alivitumia kwa kipindi kile, ila yeye amebadilisha kidogo, lakini tunaweza kuona kwamba ni maneno ambayo Hamisa Mobeto alikuwa akiyatumiaga. Alikuwa akiyatumiaga kwa moja kwa moja, unaweza kuona kwamba ni namna fulani hivi ya kiuchokozi chokozi hivi, ya kiuchokozi, ama ndo anataka arudishe ule undugu, mimi na wewe hatujui. Yeye Kajala, I mean Paula, mara baada ya kuzawadiwa hiyo na mama yake, aliweza kumshukuru mama yake, na ni kama ametuthibitisha kwamba ni kweli mama yangu amenipa hii zawadi. Ameweza kuposti kwenye Instagram page yake tukio zima lilivyokuwa, then akasema I knew 2023 will be a beautiful but I didn't know it could be this beautiful.
Kuna kina mama halafu kuna mama yangu mimi jamani. I couldn't imagine a life without you. Thank you, thank you, thank you. Akamtagi pale Kajala, akaandika I call her boss mama. Unaona, kwa ni jina ambalo yeye Paula amembatiza mama yake kwa sasa hivi kwamba anamuita yeye ni boss mama. Sasa ukija kwa upande huu wa maelezo yake anajaribu kutuambia kwamba yani yeye alikuwa anafahamu kwamba 2023 utakuwa ni mwaka mzuri, lakini hakujua kama unaweza kuwa mzuri kiasi hiki cha yeye kuanza tu mwaka akiwa na ndinga town hapa. Bana, mambo ya kuombaomba tena magari akiambiwa weka mafuta nikupeleke ama ni nini? Jamani, sasa hivi hayapo. Sasa hapa alipomchokoza Hamisa Mobeto ni hapa pale Hamisa anaposema kwamba kuna mwanaume wangu mimi na kuna wanaume zenu nyie. Yeye akaandika kuna kina mama halafu kuna mama yangu mimi. Yaani kuna mama zenu nyie huko alafu kuna mama yake yeye. Kwa hiyo ni kama amechokoza wale wengine ambao wana mama lakini hawajawahi kuwafanyia hivi, yani hawawezi kufikia stage ya mama yake. Kwa ni namna tu ya kumshukuru, lakini haka kamsemo chimbuko lake ni lipi? Ina maana ni Hamisa Mobeto. Kwa maneno yake yale yale, kuna wake yeye na kuna wetu sisi, kwamba wametofautiana na kamwe hawezi kuwa sawa. Unaona kuna vitu vya kipekee kwa watu wao. Sasa hata yeye pia anasema kuna mama yetu sisi, kuna mama zetu sisi, alafu kuna mama yake yeye. Ni kwa nini amesema hivi? Kutokana na hiyo zawadi. Sasa imekujaje kujaje? Unaona, na akamsifia akasema I couldn't imagine kwamba yani ajaribu kuvuta picha, yani hawezi kuelezea namna ambavyo maisha yangekuwa bila ya mama yake. Yes, ni watu ambao wanapendana sana. Mimi kila nikitazama upendo wa Kajala na binti yake Paula unarudi kule kwa upendo wa Diamond Platnumz na mama yake Mama Dangote. Kwa kipindi hiki unaelewa kabisa kwamba huyu Paula pengine ndo angetakiwa afanye vitu vingi sana kwa mama yake, lakini hauwezi ukajua ni kitu gani ambacho kimepelekea Kajala aweze kumzawadia binti yake. Pengine ni katika yale yote ambayo amemvumilia, unaelewa Kajala amemkosea mtoto wake kwa kiasi kikubwa sana hapo kati, mara baada ya kurudiana na nani, na Harmonize, mtu ambaye alimuumiza binti yake. Yes, na sio binti yake tu bali alimuumiza familia nzima, image nzima ya familia ile aliiumiza, lakini bado akarudiana naye. Mtoto wake pengine amekuwa akimshauri sana, lakini bado akaenda kurudiana naye. Lakini baadaye tukamwona Paula imebidi tu kwa furaha ya mama yake, na ile jambo la pete livalishike salama na familia irudi, akaamua kumsamehe. Tukaona akahudhuria ile sherehe ya pete, tukaona akakaa, baadaye akajirudi akaanza kumuita Harmonize baba na vitu vingine kama hivyo. Sasa bado mama yake alikuwa anajiuliza kwamba huyu mtoto ana upendo gani, yani ana upendo kiasi gani kwangu. Kwa akatafuta kitu cha kumpatia pengine kwa hayo yote tu. Akaamua kumpatia hiyo gari. Naamini ipo siku anaweza kaelezea, japokuwa si mtu wa kuelezea sana mambo yake Kajala. Hata kwenye interview huku hatumuonagi, yani hatumuonagi kabisa kabisa, lakini tunaamini ipo siku atapata nafasi ya kulielezea hili vizuri. Lakini hiki ndo kitu ambacho amekifanya. Paula anamchokoza Hamisa Mobeto. Ugomvi ulikuwa mkubwa, watu wakauvua urafiki jamani. Na kuna kipindi hapa watu walikuwa wanasema Paula mbona kama anataka hivi kutembelea, yani anataka kuwa kama Hamisa hivi. Yes, anataka kuwa Hamisa kama Hamisa. Hamisa wana mitindo, vitu ambavyo anavifanya. Bana, maana Hamisa Mobeto alianzaga hivi hivi kidogo kidogo video vixen, mara akaanza mapicha picha, bana, kuposti mapicha, kuweka huko maphotoshoot manini, baadaye akawa brand ambassador, akaingia kwenye muziki, yani mambo mengi sana. Kwa hiyo hata ndicho ambacho amekianza kukifanya binti huyu Paula. Unaona kabisa anapita kwenye nyayo za Hamisa Mobeto. Hawana ukaribu, ni kitambo kweli kweli hawajakutana ama hatujaona akiwa pamoja, lakini hapa amemuiga. Je, ni kitu gani hiki ambacho anakitafuta huyu Paula? Mimi sielewi. Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph